Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimezindua kitabu cha miaka 30 ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 2022. Kitabu hicho kinaonyesha hali ya demokrasia nchini tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa na kuakisi tafakari ya maendeleo, changamoto pamoja na fursa. Katika hafla iliyofanyika Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, wanasheria na wadau mbalimbali wa demokrasia na haki za binadamu wamehudhuria uzinduzi wa kitabu hicho, na miongoni mwao ni Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia TCD, ambaye alihutubia hafla hiyo na alielezea ni jinsi gani demokrasia inavyoweza kuathiri maeneo mengi katika kukuza maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja na katika kujua haki zake na kujiamulia mambo yake mwenyewe bila kuvunja sheria za nchi. Lakini pia wapo wengine waliokuwepo kwenye tukio hilo akiwemo katibu mkuu wa Chadema John Mnyika pamoja na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na wale wengine mbalimbali. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tunashukuru hivi karibuni pamekuwa na mikutano miwili. Palikuwa na mkutano wa TCD uliokuwa unajadili masuala ya ujenzi wa demokrasia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na juzi tu tumehitimisha mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa na wadau kujadili taarifa ya kikosi kazi. Tumepokea uchambuzi wa serikali na hatua za serikali kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi. Kimsingi tumekubaliana kwamba kuna hitaji kubwa la kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia. Hata hivyo, tumechelewa kuanza kukamilisha mchakato huo. Kwa hali halisi ilivyo, haitakuwa rahisi kukamilisha mchakato huo kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba ya hivi sasa ya 1977 ili kuruhusu mapendekezo ya sheria ya mabadiliko ya sheria yaliyoandikwa katika kikosi kazi kuweza kukamilishwa. Mabadiliko hayo hususan yanahusu Tume Huru ya Uchaguzi, ushiriki mpana wa demokrasia, kuweza kuwa na wagombea binafsi au wagombea huru, kuhakikisha kwamba rais anatangazwa kuwa ameshinda akipata zaidi ya 50% ya kura halali zilizopigwa, na vile vile uchaguzi wa rais kuweza kuhojiwa mahakamani. Haya tunahitaji yafanyike ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchaguzi mkuu katika hali ambayo patakuwa na amani na usalama na uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Miswada yote mitatu iliyoandaliwa na serikali mpaka sasa, pamoja na kuwa haijawekwa hadharani na inapaswa iwekwe hadharani kabla ya mkutano wa Bunge ili kujenga mwafaka wa kitaifa nje ya Bunge kutokana na muundo wetu wa Bunge ulivyo kwa sasa. Miswada yote hii mitatu, hii ya uchaguzi miwili, inashughulika na uchaguzi wa mwaka 2025. Msimamo wa serikali mpaka sasa ni kwamba uchaguzi wa serikali ya mitaa wa mwaka 2024 ubaki chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, usimamiwe na waziri mwenye dhamana kupitia kanuni. Huo ndio msimamo wa serikali, na ndio maana hii miswada inayopelekwa Oktoba, mswada unaogusa uchaguzi wa serikali za mitaa haupo. Sasa kwa maoni yangu, kama tunafikiri kuhusu uchaguzi, uchaguzi wa haraka zaidi ni uchaguzi unaokuja mapema, uchaguzi wa mwaka 2024. Na maoni ya wadau wengi ni kwamba uchaguzi huu nao usimamiwe na tume ya uchaguzi. Sasa haya maoni lazima yafanyike kwa vitendo, kwa kupelekwa kwa muswada. Ni bahati mbaya kuwa ripoti ya kikosi kazi kwenye eneo hili ilitoa hitimisho kwamba jambo hili serikali iendelee kulifanyia utafiti. Hii ilikuwa ripoti ya mwezi Oktoba. Mkutano wa wadau uliomalizika juzi, na hii ni bahati mbaya nyingine, nilikuwa nasikiliza Nimesikiliza mjadala lakini kasikiliza maazimio. Mkutano wa juzi tarehe 13 Septemba umeazimia tena serikali ifanye utafiti juu ya jambo hili. Huu sio mwelekeo sahihi. Hakuna sababu yoyote ya kuendelea na utafiti, badala yake upelekwe bungeni mwezi Oktoba muswada wa tatu, muswada ambao utafanya uchaguzi wa serikali ya mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo miswada hii mitatu niliyoisema ikichanganywa na hiyo miswada mitatu ambayo serikali inakusudia kuipeleka inakuwa miswada sita, alafu unachanganya na mswada wa saba wa marekebisho ya sheria ya jeshi la polisi, ndio utatuwezesha walau kwenda kwenye uchaguzi wa 2024 na uchaguzi wa 2025 tukiwa na mazingira ya reforms zenye kweli kuwezesha uchaguzi huru na haki. Lakini kipaumbele cha kwanza mswada wa kuamua mchakato wa katiba, kipaumbele cha pili mswada wa minimum reform, na kipaumbele cha tatu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kama ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tustahimiliane, tujenge upya, tufanye reconciliation. Zile R4 ni za muhimu sana kwenye mchakato mzima wa demokrasia. Mchakato wa katiba mpya ni muhimu sana kwa sababu tunapoongelea demokrasia huwezi kuacha kuigusa katiba. Kwa hiyo mchakato wa katiba pia uangaliwe hasa kwenye swala la elimu ambalo litafanyika miaka 3, lakini tunaisihi sana serikali kama wataweza kufupishwa ili tupate katiba mapema zaidi, kwa sababu tusipoirekebisha katiba, masuala ambayo tunalalamikia, masuala ya uminywaji wa haki yataendelea kuwa mengi, lakini katiba ikija itatuwekea sasa ile framework au ule mfumo wa kuweza kupata demokrasia vizuri zaidi. Dhima za Mheshimiwa Rais zile nne, reconciliation, building resilience, sisi tunaona zimeanza kutekelezwa kwa baadhi ya sehemu. Kwa mfano, nimesema hapo awali kwamba tumeanza hata kujadiliana kwa ustahimilivu, bila kutoana macho, bila kukimbizana, bila kuumizana. Tayari ni ara mojawapo ya ustahimilivu. Kwa hiyo inaweza nikawa ni swala la kitaalamu sana kusema zimetekelezwa kwa kiasi gani, lakini angalau tunaona kuna baadhi ya mambo yanatekelezwa.
Mimi naamini kabisa kwamba wananchi wana haki ya kuchagua, lakini wasichague kwa misingi ya rushwa. Kwa mfano, tunao vyama vya siasa. Wananchi hawapigi kura mpaka vyama vya siasa vilete wagombea. Sasa ndani ya mfumo wetu ule wa vyama wa kuteuana, kukitumia pesa na vyama vile vina wajumbe tu. Ukisha kuibuka mle mwenye wajumbe, wewe umeshafika kwa wananchi. Sasa wananchi wanakuja wanakuta mgombea wa Chadema aletwa kwa hela, wa CCM ameletwa kwa hela, wa ACT ameletwa kwa hela. Sasa wanachagua yupi sasa? Na hao walioletwa hivi kweli ndio wangechaguliwa kama ingekuwa hakuna hela? Hilo la kwanza. Lakini uongozi ni kurithishana. Umesikia tunazungumza mambo ya wanawake, umesikia tunazungumza mambo ya vijana. Sasa vijana wote nyinyi hapa vijana, mimi hela mnazo. Sasa kama hamna hela mtashindaje na nyinyi mtagombea lini? Kwa hiyo ile inakuwa inarudisha nyuma juhudi za kidemokrasia halisi. Lakini mimi niligombea ubunge nikiwa na miaka 25 mwaka 1970. Na wakati hapakuwa na kutumia hela. Mimi nilikuwa na shilingi 1500 tu. Shilingi 1500 utanunua watu wangapi? Na wala hapakuwa na kununua mtu hata mmoja. Unasimama kwenye mkutano wa chama hicho, unajieleza, yani ile sifa yako ya kujieleza na maelezo unayotoa ndiye na wakonvinsi wale wanaokupigia kura kwamba huyu anaweza kuwa mwakilishi mzuri. Kwa hiyo
Kinafanyika nini kudhibiti? Kinafanyika nini kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye chaguzi?
kudhibiti sijaelewa swali lako.
Yaani tunafanya nini ili kifanyike kuepusha rushwa kwenye?
Nini kifanyike ili sasa kudhibiti masuala ya rushwa?
Moja ni kuelimisha watu waache kutoa na wanaopiga nao waache kupokea, ili tuwe na uchaguzi tofauti kabisa, maana uliwahi kutokea huko nyuma bila hela. Sasa labda shetani wa hela huyu ndiye ameleta shida kidogo, lakini unafanya nini? Unaweka kanuni zinazozuia matumizi ya pesa. Unasema anayetumia akijulikana anaweza kuwa withdrawn na kadhalika na kadhalika, na kuna TAKUKURU na vitu vingine vya namna hiyo.
Ushiriki wa wanawake ukoje sasa katika demokrasia ya
Ushiriki wa wanawake, kwanza nikwambie wanawake, nikwambie tatizo lenu.
Hampigiani kura tu. Kwa sababu Tanzania ina wanawake asilimia 51. Sasa kama ingekuwa wanawake wanataka wanawake, ingekuwa na tatizo gani? Hilo la kwanza. Lakini tuliweka mfumo wa viti maalum ili kuondoa problem ya historia ambayo ilikuwa imewaacha wakina mama nyuma sana. Sasa tulikuwa tunawapa empowerment na wameanza kuwa empowered. Kule Mbarali kuna mwanamke anaitwa Bahati amesimamishwa na CCM, lakini alikuwa mbunge wa viti maalum. Imetokea nafasi Mbarali amejiuzuru ubunge wa viti maalum, alafu ameenda kwa wananchi, na sisi CCM tumemsimamisha na tuna hakika atashinda. Hapo vipi? Empowerment. Empowerment. Ukiwapa nafasi wanashinda tu.
Wito wako sasa kwa washiriki wote na viongozi wa vyama vya siasa ili kuhakikisha sasa wanadumisha hii demokrasia ya hapa nchini kwetu.
Tuaminiane. Maana unasikia nilikuwa namtania rafiki yangu nani pale MNYIKA. Yeye hata kuja mkutano anasema anajua watakachosema, alafu yeye haji. Kwa hiyo hatoi mawazo yake. Sasa hutoi mawazo yako alafu unatoka unanungunika minimum reform, maximum reform. Mbona huji kusema? Unasema tumeshaiambia serikali. Kwani watu wote waliokuwa wamejaa pale Nyerere Convention Center kweli wote ni CCM? Kwa hiyo tukiaminiana kidogo tutaleta mabadiliko. Na tukileta mabadiliko yatafanya demokrasia iwe ni demokrasia ya maana ya kusaidia maendeleo. Maana demokrasia ina maana tu kama kuna maendeleo.